Na mtazamaji wa PMTV, karibu katika update za kisiasa. Tunakusogezea update nyingi hapa, kuwa tu tayari kupokea muda wowote. Na kukumbusha pia tupo na PMBet ambao ni washirika wetu. Unaweza kubashiri na PMBet na ukatengeneza nafasi ya ushindi wa gari aina ya Toyota IST ambayo inatolewa kila baada ya wiki 5. Ubashiri wako ni nafasi yako. pmbet.co.tz ndio sehemu ya kujiandikisha. Sasa wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiendelea kudai wanachama wake 10 kushikiliwa na polisi mkoani Pwani pasipo kutoa haki ya kuonana na mawakili wao, jeshi hilo limesisitiza waliokamatwa ni wahalifu na sio makada wa chama hicho. Kwa mujibu wa Chadema, imedai kuwa polisi liliwakamata wanachama wake 6 siku ya Jumamosi Agasti 16, 2025 waliokuwa na kikao cha ndani Kibaha mkoani Pwani. Miongoni mwa waliokamatwa na kupelekwa kituo cha polisi yani Central jijini Dar es Salaam kuwa ni Pendo Msechu, Pendo Kiosi, Mary Mushi, Samson Mzambia, Focus Laurent na Alfred Bundala. Hata hivyo, Agasti 17, 2025, polisi mkoani Pwani ilitoa taarifa kwa umma ikisema imewakamata watu 10 waliokuwa ukumbi wa Mwitongo Kibaha maili 1 shule wakipanga njama za kufanya uhalifu. Na siku ya Jumanne jana Agasti 16, 2025, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Chadema Brenda Rupia ametoa taarifa kwa umma akidai polisi imewazuia makada kutoonana na mawakili wala ndugu zao. Wakati Rupia akieleza hayo, kamanda wa polisi mkoani Pwani Salim Morcase amesema waulize wao, yani Chadema, walikutana na nani, maana mimi sijakamata mtu wa Chadema, nimekamata wahalifu. Sawa brother, anasema kaka, hiyo ya Chadema waambie wakamuulize mtu anayehusika na vyama vya siasa. Hayo ni maneno ya Morcase huyo akizungumza na Mwananchi. Nini maoni yako kulingana na hicho ambacho kimetolewa na Chadema, lakini pia polisi ambacho wameendelea kukisisitiza kwamba wamekamata wahalifu na sio makada wa Chadema, kama ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa umma kupitia kurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wao wanashikiliwa, wanachama 10 ambao walikamatwa Kibaha, wanadai kwamba walikuwa kwenye kikao cha ndani cha chama, lakini hadi sasa hawajapatiwa dhamana na jeshi la polisi limeshindwa kuwafikisha mbele ya mahakama kwa mujibu wa sheria. Asante na endelea kuwa na PMTV.